Ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha.
Chani mwangu. Lego.
Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana.
Uwe wangu
Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
wasemayo kuja.
Nakupenda wewe, hey, malaika wa moyo wangu, na kuhusuru wewe, hey, wala moyo wangu, oh, I love you.
Yeah. Wangu. What a Bob Rudala.
Yeah.
Cousin. Gari yetu ni plate number A na msanii wangu ni plate number A, ni legend. Ushawatoa goosebumps sana Masaki Ushuani, wakavunja mageti wakashuka gorofani. My cousin bro na my cousin sister wanasema walikupenda sana ngoma yako Rudala.
Sawa sawa babake.
Piga F5 kwanza.
Yes, Big Chawa.
Bob Rudala.
Yes, niambie.
Ni msimu wa mapenzi Valentine.
Yes.
Hashtag hebu usichomoe waya tunaogeshane mapenzi. Niambie kama ikifanyika remix ya ngoma yako nimekuchagua wewe, msanii gani wa Bongo Flava ungetaka afanye? Is it Titi Diamond, Alikiba?
Kwa hapo kwa watu wawili ningeacha kwamba wafanye wote, alafu mashabiki ndio watachagua ipi ngoma kali, sio? Ndio.
Kama ikifanyika remix ya nimekuchagua wewe, wimbo wangu bora Kiswahili katika nyimbo 50 na wimbo bora wa mapenzi katika nyimbo 5 tu, unadhani Nandy, Vanessa?
Ndio. Nani?
Nandy.
Ndio.
Kwa nini African Princess?
Kwa sababu ya ule uimbaji wake na sauti yake na maudhui ya wimbo wenyewe, naona itabamba, si?
Itakuwa fantastic.
Itakuwa fantastic.
Isn't it Ben Pol Jux?
Ben Pol.
Kwa nini Ben Pol?
Kwa sababu Ben Pol, kama unavyojua na nyimbo ngoma yashai kuifanya hadi katika Fiestas 2017, Tigo Fiesta akatisha.
Sawa. Akatisha. Isn't it kwa rappers tuweke verse ya Joh Makini au Fid Q?
Kwa hao wawili Fid Q.
Kwa nini kae verse ya Fid Q?
Fid Q najua kwamba uandishi wake na nini na vile anavyo flow sauti yake na uzito wake, naona itafiti bwana.
Twende kwa wasanii wa Singeli. Tukifanya remix ya nimekuchagua wewe, Isn't it Sholo Mwamba au Fongo?
Sholo Mwamba.
Kwa nini Sholo Mwamba?
Unajua ule style anaweza labda akaibuka na kitu fresh.
Katika rappers hao new school, isn't it Young Dee, Dogo Janja?
Dogo Janja.
Dogo Janja. Na katika video Vixen, video yetu mpya ya nimekuchagua wewe remix, tumweke video Vixen Wema Sepetu au Hamisa Mobetto?
Wema Sepetu.
Kwa nini Wema Sepetu?
Kwa sababu ya quality yake, experience yake na yeye ni unajua mtu wa enzi zile, zama zile, plate number A.
Plate number A.
Zama zile.
Bob Rudala, nimekuelewa sana kama mzigo ulokula huu.
Kama kawaida huko na mzigo.
Kiafrika Bendi na Afrika Bendi enzi hizo.
Mzigo huu umetayarishwa na mbunifu wa mavazi maarufu nchini hapa anaitwa Manju Msita.
Manju Sita.
Manju Msita.
True story.
Yes, true story.
Bob Rudala utakuwa unauliza hapa, maimamu alikuwa na shabiki yako sana kipindi hicho, ngoma yako inatembea, mimi niko darasa la 6 ujue.
Ndio.
Masaki pale Ushuani, yani ilikuwa ni goosebump. Where is Bob Rudala? Ratiba yako Jumatatu mpaka Ijumaa ikoje?
Ratiba yangu Jumatatu mpaka Ijumaa inahusisha mazoezi, inahusisha kutulia home, kuandika ngoma na nini, inahusisha kutayarisha kazi zangu za nje, kwa sababu kila baada ya muda fulani tunasafiri, na vile vile kuchill na watu wa kitaa kama kawaida.
Wana wa kitaa.
Wana kitaa, wana nzengo.
Nilichopenda Bob Rudala, yani ingawa ngoma yako ni TBT miaka hiyo 2003 kabla hata ya ngoma kibao tu, lakini bado haujazeeka, yani ni mnyamwezi mjanja bado, yani uko fresh.
Yes. Ndio.
Ehe, niambie sasa comeback ya Bob Rudala kufanya major hit kama hiyo nyingine utafanyaje sasa? Mwaka ndo huu hapa 2020.
2020 of course hamna tabu. Unajua ngoma zipo nyingi sana na ngoma tunatengeneza zipo nyingi na hiti zitatokea. Lakini kuna ugumu fulani sasa hivi yani wa nyimbo kwa nyinyi watu wa habari. Kwanza mimi nashukuru hata nilivyoona message imekuta Big Chawa bwana mwanangu vipi mimi nakutafuta tufanye, nikasema nikashukuru Mungu kwa sababu tunabidi tuwakumbuke watu wote yani kwa ujumla waliofanya vizuri, kwa sababu sio vizuri kwa sababu wapya wanakuja na watu wa zamani wanakuwepo, wana kazi zao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mwanamuziki napenda sasa hivi nimefanya Zouk remix ya Nimekuchagua Wewe, nimeshafanya reggae remix Valentine iliyopita na Jiko Man. Unaona. Kwa hiyo hii nyimbo hii ya Nimekuchagua Wewe ameshafanya Innocent Galinoma Marekani, amerudia reggae, amefanya Omari Mkali saxophone, na mpango wa kufanya katika hii Zouk na mpango wa kumweka Mr Blue kule mbele kule Afro.
Rapa wangu Shoni Most Wanted.
Most Wanted pale nataka shampigia simu tumeongea naye. Na mimi nafanya vizuri kazi na wasanii chipukizi.
Kwa nini umempick Baisa?
Baisa bwana tangu namjua ile anaimba ile natoka na nguo zangu blue blue, mswaki wa blue blue, anaimba mapozi. Tulikuwa naye na mpaka sasa hivi anajitahidi kwenye game, hajashuka na maoni yake yapo positive kila wakati. Anahimiza umoja, anafanya vitu vinavyoeleweka.
Bob Rudala, niambie kwa sasa hivi unavyoona game ya Bongo Flava. Vitu gani wanakukera wasanii wa Bongo Flava?
Mimi bwana nakereka na kitu kimoja katika, kwa sababu wasanii sasa hivi wana bahati, kuna platform nyingi, wanapata pesa. Sisi zamani mpaka ukagonge kopi kwa Mwindi pale Kariakoo. Lakini sasa hivi wanapata pesa, wanapata washabiki, wananchi wanawapenda, serikali zinawapenda. Sasa wao katika mashairi yao kuna maneno fulani wanaoimba ambao yanakuwa kidogo ni kama matusi ambao sio vizuri kuyaimba katika nyimbo, kwa sababu zile kwa sababu watoto wadogo, watu wazima, watu wote mwimbo ukishaiti wanabidi waimbe vile vile, na watoto wetu wadogo wanaimba mtaani.
Ah, zile chomeka chomeka, si baby sokomeza, sijui binjua binjua.
Sasa huwezi kumkataza kati ile nyimbo ni hit. Ni vizuri, nilikuwa naomba wajitahidi kufanya clean version, yani version ambazo nzuri, kwa sababu hatuna utaratibu wa kusema kwamba hii nyimbo iwe na parental guide, yani kuwe na utaratibu kwamba wanaosikiliza wawe chini, wasiwe chini ya miaka 18, kwa sababu huwezi kufanya hivyo. Nyimbo inasikilizwa na watu wote na watoto baadaye wanaimba, na wengine wanavyoimba japo ni wadogo wanakuwa wanaelewa vitu vile. Sipendi kutaja nyimbo fulani au kumtaja mtu fulani, sio kitu kizuri katika sanaa. Kwa msanii mkongwe kama mimi ndio kama najivunjia heshima, lakini ninaomba wafanye hivyo.
Ulinipa story kidogo kuhusiana na inspiration ya kufanya blues kama hii hapa nimekuchagua wewe.
Ndio.
Kwamba ulikuwa umeenda kwenye maharusi, then kama watu wanashobokea zile blues za nje, King Rogers, Michael Jackson, Michael Bolton.
Ndio.
Eh?
Yeah, unajua wakati ule tunakwenda kupiga na In Africa Band kwenye maharusi, tulikuwa tunapiga sana kwenye harusi. Ikifika wakati wa kufungua maharusi, bendi tunawekwa pembeni. Wanachaguliwa ma blues za nje kama za kina Michael Bolton, Elton John, Whitney Houston na hivi kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kile kitu kiliniuma, nikasema kwani sisi kama Watanzania, Waswahili tunakosa nyimbo ambayo itakuwa na maudhui ya harusi ambao watu watatumia kufungulia harusi. Kwa hiyo nilivyorudi ghetto, nikatulia, nikaandika, nikatengeneza melody, ndo tukaenda kurekodi nyimbo kwa Bon Love, ndo engineer ambaye alipika hichi kitu, na tulishiriki wasanii watatu, Bizman, mimi na Banana, kitu kikatoka.
Na umeniambia before kwamba sikio la marehemu Ruge ndo lilithibitisha kwamba huu mchongo huu liko kwenye bao utaenda mjini.
Yeah. Hii nyimbo kabla haijasikilizwa na mtu yoyote, marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi, aliondoka na CD ya nyimbo, kwa sababu albamu yetu tulikuwa tunaita Barubi, Banana, Rudala na Bizman.
Yeah.
Akaondoka nayo kaenda nayo Spain huko kwenye Womex Music Expo. Kwa wakati amepumzika akasikiliza zile nyimbo zote sita tulizotoa. Aliporejea ndo akasema kwamba namnukuu. Ni bwana, ile nyimbo ya nimekuchagua wewe ile ni nyimbo hiti, inahitaji hata promotion sana. Ile nimekuchagua wewe uwe wangu, ile ni hit. Kwa hiyo alisema, kwa hiyo yeye alikuwa na amejaliwa sikio wakilishi, yani kwamba anaweza kusikiliza kitu. Ni kama tester hivi, akasikiliza kitu akakwambia hichi kitu barabara, watu wanaweza kukipokea. Na alikuwa ukifanya naye project anakuja studio anakagua nyimbo zako, kama kuna hit anasema kuna hit na ipi ianze ipi. Kwa hiyo kwa kweli ana mchango mkubwa katika mziki mzima, katika mziki wa kizazi kipya na mziki kwa ujumla. Kila binadamu akosi mapungufu yake na madhaifu, lakini tunapofanya hukumu kwa mtu au kumjaji mtu au kumjadili, tuweke upande wa A na B, yani mabaya yake na mazuri yake, alafu tutaona kwamba hakukosa zuri ambalo amefanya.
Mazuri na mabaya. True story Bob Rudala.
Yes.
Isiwe kinyonge, Valentine ndio hii 2020.
Ndio hiyo.
Baby usichomoe haya. Saizi nataka watoe goosebumps tena watu wangu wa Ushuani. Wapige juli ile.
Mwenzenu nimekumbwa na kimbunga, si kimbunga cha upepo, bali ni kimbunga cha mapendo mama. Toka siku ile ya kwanza nilipomwona msichana mrembo Julie, nilimpenda kupindukia. Ingawa nilijitahidi lakini sikufaulu kulificha pendo langu lenye ukweli na la dhati kwake Julie. Nikamweleza wangu kweli toka moyoni ya kuwa nimempenda yeye Julie, naye akanijibu kwa kusema asante kwa kunipenda.
Jamani, tuendelee wiki ijayo cousin. Thanks so much Bob Rudala. Huo mchongo design wako mkali sana.
Asante sana. Bwana Manjo Msita.
Hey. What a pens cousin. Kwa msimu wa Valentine inakuwa true story. Link kwenye bio. Bob Rudala is back.